Ambaye hutaki kuamini kweli, ambaye hutaki kubadilika, ole iko juu yako. Lakini matumaini yangu ni pale mwanadamu anapompa Yesu maisha, ni pale mwanadamu anapokubali ya kwamba Mungu, nimeamua kugeuka kwako, nimeamua kuacha ubaya, yako matumaini kwa huyo mtu.
Amen.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninafurahi sana kuambia watu habari njema. Ndio maana yamkini ukali wa jua nisiusikie, chochote nisikisikie, yamkini vumbi nisilisikie, ili tu roho yako iwe salama. Roho yako iwe salama kaka, roho yako iwe salama dada. Wengi walisikia injili wakaipuuzia, lakini yamkini mtu amekufa anatamani apewe sekunde chache tu, sekunde chache tu, aje akushuhudie kule ilivyo, aje akwambie ya kwamba ndugu yangu, mtu wa Kwala, kubali kumpa Yesu maisha. Anatamani aje aseme, lakini ni vibaya ni kwamba mlango tayari umefungwa, hawezi tena kuja, hawezi tena kuja kukuhubiria. Mimi niliyeko hai sasa ndiye ninayekuhubiria habari hizi, ukizisikia ukazifuata, ndugu yangu, utakuwa salama. Hata usiponiamini leo, kuna nyakati utaamini tu. Unajua maisha waga ni vipindi tu, tunapishana katika kuamini. Leo haujaamini, lakini kesho utaamini.
Ndio.
Leo haujaamini, kesho utaamini.
Ndio.
Zimeandika na mbingu pia zimeandika na masikio yako yamesikia ya kwamba ukimpa Yesu maisha utakuwa salama. Usipompa Yesu maisha, ndugu yangu, utapotea milele. Mama yangu, utapotea milele. Baba yangu, utapotea milele. Sitaki upotee, ndio maana nimekuja kukukumbusha. Sitaki upotee, ndio maana nimekukumbusha leo ya kwamba ndugu yangu, mpe Yesu maisha.